Oh, maombi yangu yafike kwako. Oh, moyo utadharau ni ombi langu, haja yangu nifanane nawe, nifanane nawe. Haya ni maombi yangu yafike kwako. Oh, moyo, moyo,
Reboskaterebo, shaketerebosa,
ni kiu yangu, haja yangu nifanane nawe, nifanane nawe.
maskaterebosa, rebosketerebosa,
Sema maombi yangu yafike kwako. Oh, moyo utadharau, hili ombi langu, haja yangu nifanane, nifanane nawe. Sema maombi yangu yafike kwako. Eh, moyo, moyo, oh, ni kiu yangu, haja yangu nifanane nawe, nifanane nawe. Oh, nifanye kama wewe. Oh, unifinyange, ama nifanye kama wewe. Oh, unifinyange, wakikutazama, kinitazama, unifinyange, nifinyange, omba nifanye kama wewe, unifinyange, wakinitazama,
reboskaterebos, masakatebo,
unifinyange, wakinitazama,
Wakinitazama wakuone wewe, unifinyange,
unifinyange, oh, fanye kama upendavyo,
rebosaketebosa. Lord, it is you, King of glory, Lord.
fanye kama upendavyo.
Masketerebosa, darabos, marabosketerebosa, katerebo.
Tamani nifanane na wewe, tamani nifanane na wewe Bwana.
Lord, we exalt you, Jesus. Unifinyange Bwana, unibadilishe Bwana, unifanye chombo kipya Bwana.
Nienende katika njia zako Bwana, nienende katika makusudi yako Yesu.
Lord, let me walk in your presence, Lord. Lord, let me walk in your presence, Lord. Hakuna kama wewe Bwana, haufananishi.
Niumbie moyo kama wako, Mawazo kama yako Bwana.
Ulinganishe Bwana, mwenye nguvu na mamlaka, mwenye utukufu Bwana, tunasema you are exalted on high, Lord.
Fanane na wewe, fanane na wewe, Bwana wewe Jesus.
Unifinyange Yesu,
Oh, finyange
unifinyange Yesu,
Kama wewe Yesu, fanye kama wewe
Bwana wangu,
unifinyange,
Yesu, niwe
unifinyange.
unifinyange, unifinyange Yesu,
kama Bwana, ninene kama wewe Mungu wangu, tembee katika njia zako Bwana, tembee katika makusudi yako Mungu wetu.
unifinyange Baba yangu.
Ninatamani kufanana na wewe siku zote za maisha yangu Bwana.
Sifa na utukufu ni zako Bwana.
Ninatamani kuenenda katika njia za utakatifu siku zote za maisha yangu Bwana.
Nifanye chombo kipya Bwana, nifanye chombo kipya Bwana.
Nifanye kama inavyokupendeza asubuhi hii ya leo Mungu wa mbinguni.
Asante Bwana kwa wema wako, asante kwa fadhili zako Bwana.
Nifanye kama inavyokupendeza Mungu wa rehema asubuhi ya leo. Ninatamani watu wanaponiona wakakuona wewe Mungu wa mbinguni, wakakutamani wewe ambaye uko ndani yangu siku zote Bwana.
Unifinyange Yesu,
Oh, watu wanaponiona Mungu wa mbinguni wasione kwamba wewe sio Mungu Bwana.
Yesu, Yesu. Sifa na utukufu ni zako Bwana, heshima na utukufu ni zako Bwana.
Watu wanaponiona katika maisha yangu Bwana, wajue kwamba Mungu wewe uko katika jina la Yesu Kristo. Ninakuhitaji zaidi Bwana, kuhitaji zaidi katika maisha yangu Bwana, ili ukaniumbe kama inavyokupendeza Bwana, kanifanye kama inavyokupendeza Mungu wa rehema, katika jina la Yesu Kristo.
Unibadilishe Bwana, unibadilishe Yesu,
Niumbie moyo safi Bwana, niumbie moyo safi mfalme wa amani, niumbie kinywa safi mbele zako kila wakati Mungu wa rehema, katika jina la Yesu Kristo mfalme wa amani.
unifanye chombo kipya Bwana.
Wewe peke yako ninatamani Bwana, sitamani kufanana wanadamu wanaobadilika Mungu wa mbinguni, ila natamani kufanana na wewe siku zote za maisha yangu.
Badilishe Yesu, nielimishe Yesu,
Ninatamani kufanana na wewe Bwana, ninatamani kuiga tabia zako katika maisha yangu, na ili Bwana nikaweza kukutukuza wewe Mungu wa rehema, ili Bwana nikaweza kukuona wewe katika maisha yangu, katika jina la Yesu Kristo Mungu wa rehema.
badilishe Bwana, nifanye jinsi upendavyo Bwana, nifanye jinsi upendavyo
Asante kwa sababu wewe ni mwaminifu Bwana. Asante kwa sababu wewe ni mwema.
Nifinyange Yesu.
Haja ya moyo wangu, tamanio la moyo wangu, kilio cha moyo wangu, nikuone,
Yes Lord, yes Lord.
nikuone, sema haja,
Haja ya moyo wangu,
tamanio,
tamanio la moyo wangu,
kilio,
kilio cha moyo wangu,
Yesu nikuone,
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 Natamani nikuone, niuone uso wako,
Natamani nikuone, nikuabudu wewe,
nikuabudu,
nikuabudu.
nikuabudu.
Oh, natamani nikuone, niuone uso wako,
Natamani nikuone, niuone uso wako,
nikuabudu,
nikuabudu,
nikuabudu.
nikuabudu.
Mwambie natamani nikuone,
Natamani nikuone, niuone uso wako,
niuone uso wako, nikuheshimu Bwana,
nikuabudu,
nikuabudu.
nikuabudu.
Oh, natamani nikuone,
Natamani nikuone,
niuone uso wako,
niuone uso wako, nikuabudu,
Yesu, nikuabudu.
nikuabudu.
Ninatamani nikuone,
Natamani nikuone, niuone uso wako, nikuabudu,
niuone uso wako, nikuabudu.
nikuabudu.
Mwambie Bwana asubuhi ya leo natamani nikuone.
Wewe Yesu,
Mwambie siondoki hapa kama nisipokuona siku hii ya leo.
natamani nikuone wewe,
Mwambie nina kiu na wewe Bwana, nina tamanio na wewe.
natamani nikuone Yesu wangu,
Nikuone wewe, nione mkono wako, nione nguvu zako, nione ukizungumza pamoja nami asubuhi ya leo.
natamani nikuone Yesu wewe.
Oh Yesu, natamani nikuone Bwana.
Mimi natamani Yesu, natamani Yesu, nikuone Yesu, ubadilishe maisha yangu Yesu,
Nina shauku na wewe, natamani nione uso wako. Natamani nione Bwana uweza wako juu ya maisha yangu asubuhi ya leo. Ndio maana ninakutamani zaidi Bwana, juu ukaweza kunitia nguvu, ukaweza kunijaza mara tena.
ubadilishe maisha yangu Yesu.
Asante kwa sababu Mungu wetu na Baba yetu, sitaondoka mahali hapa pasipo kukuona wewe.
Alaboskaterebo, nikuone, nikuone Yesu, nikuone Yesu, nikuone Yesu.
Asante kwa sababu Mfalme wa amani, sitaondoka hapa pasipo kunenewa na wewe Mungu wetu, kwa sababu wewe ni Baba yetu na Mungu wetu asubuhi ya leo.
Ubadilishe uwepo wangu,
Asante kwa sababu una makusudi mema, unatuwazia mema asubuhi ya leo Bwana, unatuwazia mambo makuu katika maisha yetu, unatuwazia mambo ya ajabu asubuhi ya leo Bwana.
ubadilishe ombi langu Yesu. Haufananishi Bwana, haulinganishi Yesu. Leboskaterebo. Wewe Yesu, wewe Yesu, wewe Yesu, haulinganishi Bwana, mwenye sifa na utukufu Bwana, mwenye mamlaka Bwana, wewe ndio mwanzo na wewe tena ndio mwisho Bwana, mwanzilishi wetu Bwana.
Uko tayari Bwana, ni kwa sababu ya maisha yetu kutubadilisha na kutufanya kama inavyokupendeza Bwana. Nakutamani asubuhi ya leo Bwana, njoo unene pamoja na mioyo yetu Bwana, njoo unene pamoja na maisha yetu, ukatubadilisha kama inavyokupendeza Bwana.
Lord, we give you all the glory.
Njoo ukanena na maisha yetu Bwana, njoo ukanena na jamii zetu asubuhi ya leo, ili kwamba maisha yetu ukaweza kuyafanya kama inavyokupendeza.
Receive all the honor, Lord. Fananishi Yesu, fananishi Yesu, fananishi Yesu.
Ni wewe tunakutamani Mungu wetu, ni wewe tunakutamani Mungu wetu wa mbinguni.
Wewe Yesu wangu wewe,
Kilio cha moyo wetu ni wewe, haja ya moyo wetu ni wewe Bwana.
badilishe Yesu wewe,
Ndio kuna vitu vya dhamana sana katika ulimwengu huu Bwana, ila wewe ndiwe wa dhamana katika maisha yetu asubuhi ya leo. Ni wewe tunakutamani Mungu wetu, ni wewe tunakushaukia asubuhi ya leo Bwana.
wewe ubadilishe
Njoo ukazungumze pamoja nasi Bwana, katika jina la Yesu Kristo.
mwenye nguvu zote.
Asante Bwana,
Ninatamani, natamani nikuone Yesu, natamani nikuone Yesu wewe.
naliinua jina lako Yesu.
Worthy of all exalt,
Asante Bwana kwa sababu wewe ni mwaminifu Yesu.
to be exalted on high, Lord, to be lifted on high.
Tunakutukuza Bwana.
Wewe Yesu, wewe Yesu wangu wewe.
Asante Yesu, tunakuhimidi Yesu.
Lord, haufananishwi, haulinganishwi Bwana.
Wewe ndiwe umetamalaki Yesu. Hatuna kama wewe Bwana, hatuna kama wewe Yesu.
Ukisema ndio, hakuna wa kupinga Bwana.
Hatuna wa kufananisha na wewe Yesu.
Asante Bwana, asante Bwana kwa yote,
Sifa na utukufu ni yetu Bwana wa mabwana. Hakuna mwingine kama wewe Mungu wetu.
si kwa nguvu zangu Bwana, bali umenipendelea Bwana.
Wewe ndiwe kila kitu chetu Bwana.
Asubuhi ya leo Bwana, ninasema ni asante Bwana.
Wewe ndiwe haja ya mioyo yetu Bwana. Wewe ndiwe tamanio ya mioyo yetu asubuhi ya leo Bwana. Tainaenda wapi tuachane na wewe Bwana? Na wewe ndiwe kila kitu kwetu Mungu mwaminifu.
Wewe Yesu,
Asante kwa sababu wewe ni Mungu wetu.
wewe Yesu, Yesu, uniinue Yesu, unifanye chombo kipya Bwana. Wewe Bwana hufananishwi Bwana. Wewe ni mwenye nguvu na uweza Bwana.
Asante Yesu. Yesu, pokea heshima na utukufu, utukufu. Yesu, pokea heshima na utukufu milele. Oh Yesu, pokea heshima na utukufu, utukufu. Yesu, pokea heshima na utukufu milele. Ewe Yesu,
Yesu, pokea heshima na utukufu
utukufu na utukufu
na utukufu.
Ewe Yesu,
Yesu, pokea heshima na utukufu milele.
Yesu, na utukufu Oh, mwambie Yesu,
Yesu, pokea heshima na utukufu
pokea na utukufu, utukufu
na utukufu.
Oh Yesu,
Yesu, pokea heshima na utukufu milele.
pokea na utukufu Oh, tunakushangilia Bwana Yesu.
Yesu, pokea heshima na utukufu
Pokea, hakuna kama wewe Yesu. Pokea Bwana, Tunakuinua Bwana Yesu.
na utukufu. Yesu, pokea heshima na utukufu
Pokea heshima Bwana na utukufu Yahweh. Shangilia Yesu, maana anastahili utukufu na heshima ni zake, mamlaka na uweza ni yake. Oh, nakushukuru Bwana, maana wastahili utukufu wote. Utukufu wote ni wako Bwana, heshima yote ni yako, sifa zote ni zako, maana wewe ni Bwana, wewe ni Mungu. Shangilia Yesu, anastahili, anastahili heshima, anastahili utukufu wote. Haleluya, in the name of our Lord Jesus.
Utukufu wako Bwana.
Yesu, pokea heshima na utukufu, na utukufu. Yesu, pokea heshima na utukufu milele. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya. Utukufu ni wa Baba yetu.
Utukufu ni wa Mungu peke yake, hatuguzi utukufu wa Bwana. Haleluya, haleluya. Angalia jirani yako, mwambie tumeuona. Umetutoa mbali, umetutoa ukatushika mkono mahali uliona. O, chini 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 hata juu, watu unawainua, sifa na utukufu ni zako. Mrudilie tena, tumeona, tumeuona mkono wako Bwana, matendo yako Bwana ni makuu. Umetutoa ukatushika mkono mahali uliona pekee. Oh, chini chini watu unawainua, sifa na utukufu ni za. Vigelegele kwa Yesu. Haleluya, haleluya. Mungu wetu ametutoa mbali, si ni kweli? Akatushika mkono, akahakikisha mimi na wewe tumeshinda. Tunasema utukufu ni kwa nani? Kwa Mungu wetu. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Unaweza.
Unaweza,
Hey, yeah.
Hakuna Mungu kama wewe Baba.
Shangilia Bwana Yesu. Ametutenda mambo makubwa, ametupea ushindi, ametushika mkono. Haleluya.
Jesus.
Ametutoa chini akatuinua juu, maana yeye ni Mungu. Haleluya, makofi kwa Yesu. Waweza kucheza na kuburudika mbele za Bwana ambaye ametupea ushindi. Haleluya.
Aiye.
Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Unaweza.
Unaweza,
Hey, yeah.
Hakuna Mungu kama wewe Bwana.
Oh, unaweza.
Unaweza,
Unaweza yaliyonishinda Bwana.
Hakuna Mungu kama wewe Bwana.
Oh, unaweza, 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 unaweza.
Unaweza, Hakuna Mungu kama wewe Bwana.
Yesu unaweza, unaweza yaliyonilemea mimi.
Unaweza, Hakuna Mungu kama wewe Bwana.
Yesu unaweza, unaweza nisiyoyaweza Baba.
Unaweza, Hakuna Mungu kama wewe Bwana.
Yawe unaweza, unaweza Baba.
Unaweza,
Haleluya.
Hakuna Mungu kama wewe Bwana.
Chezea Bwana Yesu.
Ai, chi, chi, chi.
Haleluya. Mungu wetu anaweza yote. Yale ambayo madaktari walishindwa, ni Mungu peke yake anaweza. Haleluya. Yaliyolemea wenye hekima yote, Mungu wetu anaweza. Hakuna Mungu kama wewe Kiala. Oh, hakuna Mungu kama wewe Nisi. Wainua.
Wainua,
Hey, yeah.
Hakuna Mungu kama wewe Bwana.
Amenitoa chini kaniweka juu,
Wainua,
ameniketisha na wafalme.
Hakuna Mungu kama wewe Bwana.
Amenitoa chini Haleluya.
Sikiza. One, I two, I one, two, three, two. Wapi vigelegele?
Oh, pigieni Bwana vigelegele, vigelegele kwa furaha.
Pigieni Bwana vigelegele, vigelegele kwa furaha.
Oh, pigieni Bwana vigelegele, vigelegele kwa furaha.
Pigieni Bwana vigelegele, vigelegele kwa furaha.
Oh, pigieni Bwana vigelegele, vigelegele kwa furaha.
Pigieni Bwana vigelegele, vigelegele kwa furaha.
Twende kwa pamoja namna hii.
Vigelegele, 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 vigelegele.
Piga makofi namna hii. Sijakusikia bado. Oh, pigieni Bwana vigelegele, vigelegele kwa furaha.
Pigieni Bwana vigelegele, vigelegele kwa furaha.
Oh, pigieni Bwana vigelegele, Mungu ametukumbuka.
Pigieni Bwana vigelegele, vigelegele kwa furaha.
Oh, pigieni Bwana vigelegele, maana tumeona.
Pigieni Bwana vigelegele, vigelegele kwa furaha.
Oh, amenitendea, amenitendea, ameniinua, ameniinua, amenikomboa, amenikomboa, ameniokoa, ameniokoa. Shangwe kwa Yesu.
Sikiza, twende, twende. Tukize.
Wapi vigelegele kwa Yesu?
Hallelujah.
Twende.
Sikiza.
Pokea sifa we Mungu we.
Ewe Mungu.
Pokea sifa we Mungu we.
Ewe Mungu.
Pokea sifa e Mungu we.
Ewe Mungu.
Pokea sifa we Mungu we.
Ewe Mungu.
Pokea sifa e Baba e.
Ewe Mungu.
Pokea sifa we Mungu we.
Ewe Mungu.
Pokea sifa Jehova.
Ewe Mungu.
Pokea sifa we Mungu we.
Ewe Mungu.
Aye, haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen. Hallelujah.
Aye, haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen. Hallelujah.
Aye, haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen. Hallelujah.
Haya, twende pamoja.
Twende wewe. Ruka juu. Ruka juu.
Ruka juu.
Ruka juu.
Ruka juu.
Ruka juu.
Ruka juu.
Ruka juu.
Ruka juu.
Ruka juu.
Ruka juu.
Ruka juu.
Ruka juu.
Ruka juu.
Ruka juu.
Ruka juu.
Ruka juu.
Ai, twende.
Ai. A one, two, three, twende.
Wapi vigelegele wewe?
Aye, haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen. Hallelujah.
Haya, twende twende pamoja namna hii.
Two, two, two.
Wapi makofi ya Yesu wewe? Twende.
Aye, haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen. Hallelujah.
Aye, haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mara ya mwisho.
Hallelujah.
Aye, haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah. Unastahili Jehova. Hallelujah. Thank you, Lord. Asante Mungu wetu na Baba yetu, tunakuheshimu, tunakuinua asubuhi ya leo. Asante kwa sababu ya upendo wako na neema zako ambazo ni mpya kila asubuhi. Neema yako imetutosha na nguvu zako zimetutosha hata na siku hii ya leo. Uinuliwe na ubarikiwe, ni kwa sababu hakika wewe ni Mungu mwenye nguvu na mwenye uweza. Hakika kama sio mkono wako ambao umekuwa juu yetu, tungekuwa tumeisha, Mfalme. Ndiposa hata wana wa Israeli wakakiri na vinywa vyao kwamba Bwana ulikuwa upande wao. Hata nasi katika ulimwenguni humu, kama siwe Bwana kuwa nasi, tungekuwa tumeisha. Lakini kwa neema zako na nguvu zako umetupa kibali. Zaidi ya yote kuja katika nyumba hii ambayo imeitanishwa na jina lako. Ukanena na mtumishi wako Musa, ukamwambia akaijenge hema katika nje ya mji, Mfalme, ambapo watu wako watakuwa wakienenda na kukutana mahala pale. Asante ni kwa sababu umesema ya kwamba tukakutana siku ya leo, na neno lako linasema mahali wawili watatu wamekutanika, Jehova, ni kwa sababu ya neno lako huko miongoni mwao, na ukaamurisha malaika wako wenye vitabu vya kumbukumbu Bwana, ya kwamba lolote wanalolifanya Bwana likaandikwa kwenye nakili yako. Mungu wetu, tunakuheshimu na hata tunasema ni asante. Asante ni kwa sababu ya juma hili ambalo umekuwa nasi, umetulinda katika kazi ya mikono yetu, na siku ya leo tumekuja katika nyumba yako kukushukuru. Uinuliwe na ubarikiwe ni kwa sababu wewe ni Mungu. Asante ni kwa sababu ya wazee, asante ni kwa sababu ya wamama, asante ni kwa sababu ya vijana hata na watoto, Mungu wa Israeli, hata ambao hawajazaliwa Mfalme, wewe Mungu unawajua na unawafahamu. Twawakabidhi wote mkononi mwako, ya kwamba utazidi kunena nasi kama jinsi umenena nasi, na mioyo yetu itaondoka mahali hapa ikiwa imeburudika, ni kwa sababu ya matendo yako. Hata wanaotutazama Mfalme, hata nao tunaombea uponyaji wa haraka, Mungu wa Israeli, ya kwamba utawakumbuka, utawakomboa na hata utawaokoa ambao hawajaokoka, ni kwa sababu ya utukufu wa jina lako. Asante ni kwa sababu ya mtumishi wetu mahali alipo Bwana, ukazidi kumpaka na mafuta yako katika jina la Yesu. Uinuliwe na ubarikiwe ni kwa sababu wewe ni Mungu. Zidi kuandaa mioyo yetu ni kwa sababu ya kusikia kutoka kwako, kwa sababu utanena kwa sauti iliyo nyororo, nasi tutafahamu na hata tutakujua na hata tutakufahamu zaidi. Na ni kwako Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Shangilia Bwana katika jina la Yesu. Ukisalimia aliye karibu nawe, mwambie karibu katika nyumba ya Mungu, nyumba ambayo inayopendeza. Bwana Yesu asifiwe. Daudi akasema ya kwamba nalifurahi. Kwa hivyo asubuhi ya leo furahi, uko mahala pazuri, mahali ambapo panapendeza, kwa sababu Mungu yuko pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mko namna gani? Wiki imekuwaje? Imekuwa smart. Asante, asante, nashukuru Mungu kwa sababu Mungu ametuwezesha tukaweza kukutana mara tena. Neno la Mungu linasema ya kwamba tusikose kukutana, kwa sababu tunapokutana, mmoja katika wimbo, mwingine katika Psalms, mwingine katika ushuhuda, na tunazidi kuinuana katika jina la Yesu. Kwa hivyo asubuhi ya leo, karibuni katika nyumba ya Mungu, nyumba ambayo inayopendeza katika jina la Yesu. Na kama ni mara yako ya kwanza, wewe ni mgeni, haujawahi shiriki nasi, kwa ishara tu ya mkono tunaweza kuinua tu mkono juu, nasi tutaweza kukuona na tutashangilia Bwana katika jina la Yesu. Kwa hivyo kama ni mara yako ya kwanza, haujawahi shiriki nasi, naweza inua tu mkono nasi tutafurahia. Asante kwa mkono ambao umeinuliwa. Asante kwa sababu ya mikono hiyo. Bwana atubariki, Bwana atuinue. Hata dada unaweza simama mahali ulipo tukushangilie katika jina la Yesu. Amen. Shangilieni Bwana katika jina la Yesu Kristo. Mumekaribishwa sana. Msikie mahali ambapo ni pazuri, mahali ambapo panapendeza katika jina la Yesu. Nimekaa katika hali hiyo nikaweza kukumbuka tarehe kama hii ya leo, miaka mingi ambayo imepita, ndio nilikiri ya kwamba Yesu ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa ninafurahi sana, nikasema haya, ya, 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 ya. Hii ndio birthday, hii ndio birthday. Wacha ile birthday Mama Susan. Huwa tunaambiwa tulizaliwa miaka fulani, mwaka fulani, lakini nikuambiwa tunaambiwa, si ndio? Nani alijua alizaliwa hiyo? Susan, ulijua ulizaliwa hiyo siku? Si sikuambia, alikuambia. Kwa hivyo lakini nashukuru Mungu kwa sababu hiyo siku tarehe kama ya leo ndio nilikiri kwamba Yesu ni Bwana. Hakika nikasikia vizuri, nikasikia vizuri vizuri sana. Neno la Mungu katika kitabu cha Ezekiel inatukumbusha kwamba 16 ya kwamba kuna mtoto aliyekuwa ametupwa Hata hana mtu wa kumtazama, hana mtu wa kumwangalia, lakini Mungu akiwa juu mbinguni akashuka na akamtengeneza. Mimi ndio nilitengenezwa. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nimepotea, lakini sasa nina uzima, uzima wa milele katika jina la Yesu. Kwa hivyo karibuni katika nyumba ya Mungu. Kwa hivyo kwa wakati huu, kama una shukrani, sadaka zako, tithe ambayo umebeba, napowakaribisha ushers waje na ili tukaweza kumtolea Mungu wetu shukrani zetu na zaka zetu. Hiyo Kiswahili inakuwa ngumu, tithe. Bwana Yesu asifiwe. Tukaja nazo mbele na ili Mungu wetu akaweza kutuinua katika jina la Yesu. Na hapo wakabidhi Waves of Joy, tukaweza kuendelea katika jina la Yesu. Kwa hivyo karibuni.
Umenipitisha kwenye maji mengi, katikati ya bonde la mauti. Wengi walisema nimefika mwisho, wanataharuki kuniona tena. Umenipitisha kwenye maji mengi, katikati ya bonde la mauti. Wengi walisema nimefika mwisho, wanataharuki kuniona. Ninakumbuka
Nakumbuka fadhili zako, ninakumbuka rehema zako, kwa yote umefanya Bwana, nimekuja kukupa sifa zote.
kwa yote wewe Yesu, ninakumbuka ulizonipea Bwana,
Ninakumbuka fadhili zako, ninakumbuka rehema zako, kwa yote umefanya Bwana, nimekuja kukupa sifa zote.
kwa yote umefanya Bwana, ninakumbuka
Ninakumbuka fadhili zako, ninakumbuka rehema zako, kwa yote umefanya Bwana, nimekuja kukupa sifa zote.
zako zote Bwana, kwa yote umefanya, yote umefanya. Umenipitisha kwenye maji mengi, katikati ya bonde la mauti. Wengi walisema nimefika mwisho, wanataharuki kuniona tena. Umenipitisha kwenye maji mengi, katikati ya bonde la mauti. Wengi walisema nimefika mwisho, wanataharuki kuniona. Ninakumbuka
Ninakumbuka fadhili zako, ninakumbuka rehema zako, kwa yote umefanya Bwana, nimekuja kukupa sifa zote.
kwa yote umefanya wewe Bwana, ninakumbuka ulizonipea Bwana, uliponitoa Bwana,
Ninakumbuka fadhili zako, ninakumbuka rehema zako, kwa yote umefanya Bwana, nimekuja kukupa sifa zote.
kwa yote umefanya, nimekuja. Tunakumbuka
Tunakumbuka fadhili zako, tunakumbuka rehema zako, kwa yote umefanya Bwana, nimekuja kukupa sifa zote.
kwa yote umefanya wewe Yesu, wewe Yesu, ninakumbuka, ninakumbuka
Ninakumbuka fadhili zako, ninakumbuka rehema zako, kwa yote umefanya Bwana,
kwa yote umefanya,
Katika jina la Yesu. Tunapokumbuka fadhili zake Bwana, hakika tunanyenyekea. Bwana Yesu asifiwe. Hata Nicodemus alienda wakati wa usiku, akaenda kukutana na huyu Yesu, amwambie tu siri ya huu ufalme wa mbinguni. Kwa hivyo hata nasi Mungu wetu akaweza kutusaidia. Na kama uko miongoni mwetu na hujaokoka, hakika Mungu wetu atakukumbuka hata na siku ya leo, ya kwamba wokovu utashuka pamoja na nyumba yako, nawe utaokolewa na Mungu, na uzima wa milele utakuwa pamoja nawe. Kwa hivyo asubuhi ya leo nashukuru Mungu kwa sababu ya huo umbali ambao ametulete. Kwa hivyo kwa wakati huu, pasipo kupoteza muda, taita Brother Mbatia aje mahali hapa atukaribishie mnenaji wa asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Kwa hivyo karibuni nyote, karibuni nyote katika jina la Yesu.
Tumbariki ndugu yetu Munyori kwa sababu ya kutuongozea ibada vizuri. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tusalimiane hivi, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Salimia jirani, mwambie karibu kwenye ibada zetu asubuhi ya leo. Salimia wa upande huyo mwingine, mwambie karibu kwenye ibada. Kuna mwingine yako nyuma yako hapo, simwambie karibu sana kwa ibada, maana imefaa tuwe kwenye ibada na kwenye nyumba ya Bwana. Karibuni sana sana kwenye ibada zetu asubuhi ya leo. Tunafurahi sana kuwaona, tumefurahi sana wewe kuchukua muda wako kuja kwenye nyumba ya Bwana ili tubarikiwe kwa pamoja. Neno la Bwana linasema ya kwamba Mungu hawakusanyishi watu wake pasipokuwa na kusudi. And therefore asubuhi ya leo naamini ya kwamba makusudi ya Bwana ni kutubariki, makusudi ya Bwana ni kutuinua kupitia kwa neno lake asubuhi ya leo. Kwa hivyo wageni wetu wale ambao wamekuja kushiriki pamoja nasi, karibuni sana kwenye ibada yetu asubuhi ya leo na mchana wa leo. Pia kuna wale viewers ambao wanatutazama online, pia tunawakaribisha sana sana kwenye ibada zetu asubuhi ya leo, na asante kwa sababu ya kuchagua platform yetu kutazama ibada na kusikiza mahubiri yetu asubuhi ya leo. Nitoe salamu za mchungaji wetu Reverend Charles, hatuko pamoja naye siku ya leo. Our senior pastor amesafiri, amepata mwaliko wa kwenda kuhubiri kanisa la CFF kule Kakamega, na kwa hivyo asubuhi ya leo wameandamana pamoja na mke wake kwenda kushiriki pamoja na wapendwa wale na kupeleka injili ya Bwana. Simpokee hizo salamu za mchungaji. Amen. Asante. Asubuhi ya leo pia tumekuwa tukishiriki neno la Bwana, na nilipomaliza nikaenda pale nje, mtu mwingine akauliuliza, na hilo neno ulilosoma ulilitoa wapi? Kabla nimwalike mnenaji wetu asubuhi ya leo, neno hilo linapatikana kwenye kitabu cha Proverbs 25 verse 26. Proverbs, Methali 25 na mstari wa 28. Biblia inasema, like a city whose walls are broken through is a person who lack or lacks self-control. Like a city whose walls are broken through, it is a person who lack self-control. Amen. Kwa hivyo yule aliyeuliza nimemjibu na naamini ya kwamba tulibarikiwa. Asubuhi ya leo tumebarikiwa kuwa na mtumishi wa Bwana ambaye atanena pamoja nasi asubuhi ya leo. Kwa hivyo ningeomba ujiandae, ambia Bwana akusaidie ili usikie makusudi ya Bwana mchana wa leo. Hajatutoa manyumbani kwetu atulete tu bure, ameandaa neno la wakati kwa sababu ya mimi na wewe asubuhi ya leo. Ombi la moyo wangu ni ya kwamba utajiandaa, utabarikiwa na Mungu atakuinua, na jinsi ambavyo tumeingia si hivyo tu tutarudi nyumbani, tutarudi watu waliobarikiwa, watu ambao wamepewa matumaini, watu ambao Bwana amenena pamoja na wao. Kwa hivyo ningeomba tusimame tunapolikaribisha neno la Bwana asubuhi ya leo. Saidia jirani, mwambie simama, ni wakati wa kulisikia neno la Bwana. Asubuhi ya leo mtumishi wa Bwana, Bwana amemwandaa ili anene pamoja nasi, na si mwingine ila ni dada wetu Rebecca ama Mama Mwangi, aje anene pamoja nasi asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Shangilia Bwana kwa sababu ya Mama Mwangi. Shangilia, shangilia Bwana anapokuja kunena pamoja nasi katika jina la Yesu.
Tuamini na tuombe tunapolikaribisha neno la Bwana. Asubuhi ya leo, Bwana wa mbinguni, katika jina la Yesu, tumesimama kulipokea neno lako. Tumeandaa mioyo yetu ili unene pamoja nasi. Na Bwana, tunapoketi kusikia kutoka kwako, tuomba Bwana utanena wazi nasi, utanena na mioyo yetu, utanena na maisha yetu kupitia kwa mtumishi wako Bwana uliyempaka mafuta asubuhi ya leo. Imani yetu ni ya kwamba tutabarikiwa. Imani yetu ni ya kwamba utatuinua. Imani yetu ni ya kwamba Bwana, makusudi yako kwa ajili yetu asubuhi ya leo itatimia katika jina la Yesu. Twakemea mharibifu yule ambaye hunyakua mawazo yetu na fikra zetu ziondoke kwenye ibada. Katika jina la Yesu hana nafasi. Bwana wa mbinguni, twateka kila mawazo maovu ambayo Bwana yanaweza fanya tusikie mahusia yako asubuhi ya leo. Twakata kila minyororo na mawazo ya shetani katika jina la Yesu. Na tufungua masikio yetu Bwana kwako, ili neno lako lipate nafasi ndani ya mioyo yetu katika jina la Yesu. Mtumie mtumishi wako kadri linavyokupendeza. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Situmshangilie Bwana, tunamleta Mama Mwangi atuletee neno la Bwana.
Hallelujah. Mimi sikusema uketi. Bwana Yesu asifiwe. Happy Father's Day. Tafadhali, just hug a father who is allowed you.
Kuwa na baba karibu na wewe, msalimie, mwambie Happy Father's Day. Leo ni siku ya wababa.
Tafadhali, hakikisha, washa wivu, hakikisha umesalimia baba.
Say hi to our father in the house. Salimia baba yule yuko karibu na wewe, mwambie daddy asante.
Hallelujah.
Tumemwona Mama Dana amemhug daddy, amemwambia Happy Father's Day.
Very good. Na ikiwa ni bwana yako, tafadhali, najua huku hujawahi kumhug, please muhug leo.
Hata mume wako na mume wake
If it is your husband, please hug him.
wahage wale wako karibu wanaopendana.
Hallelujah.
Amen.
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 Amen. Amen.
Tuwashangilie mababa zetu kwenye nyumba.
Yes, hallelujah. Thank you, Jesus.
Amen.
Ningetaka Mr. Batia, ningetaka unisaidie.
Niko tayari.
You are faithful, Jesus. You are faithful, Jesus. Every day and every hour, you are faithful, Jesus. Mwaminifu, Mwaminifu, mwaminifu Bwana, kila siku na kila saa, mwaminifu Wagĩrĩire Mwathi, wagĩrĩire Mwathi, o mũthenya hingo ciothe, wagĩrĩire Mwathi. Unaweza Bwana, unaweza Bwana, kila siku na kila saa, unaweza Bwana. You may be seated in the presence of the Lord.
Tunaweza keti katika uwepo wa Bwana.
My name's Violet Muthoni Ngige.
Jina lake nilivyotaja,
I am saved this morning.
ameokoka asubuhi ya leo.
Jesus Christ is my personal savior.
Kristo Yesu ni mwokozi wake.
He is my friend.
Yeye ni rafiki wake.
He's everything to me.
Yeye ni chochote katika maisha yake.
He has been faithful in my life.
Amekuwa mwaminifu kwenye maisha yake.
I am grateful in absentia because of the Reverend for giving me a chance to speak today.
Anafurahia kwa sababu ya mchungaji Charles ambaye hatuko naye kwa sababu ya kumpa nafasi hii.
When he told me, because he told me long time ago,
Wakati alipomwambia na alimwambia muda ambao umepita, Alimuuliza Mungu,
I asked God, what do you want me to tell your people?
unataka niwaambie watu wako nini?
And friends, I have a word from Father.
Marafiki, ana neno kutoka kwa Baba,
Your Father in heaven, who never lacks.
Baba yetu aliye mbinguni, ambaye hakosi chochote.
The fathers we are celebrating today,
Baba ambao tunawasherehekea leo wanaweza kosa,
they may lack. They may not reach where you want them to reach.
wanaweza kutokufika mahali ambako wanataka kufika, lakini ana baba
But I have a father who never, never fails.
ambaye hawezi kumsahau na kumwacha, ambaye hawezi kukumwangusha, hawezi kukosa lolote,
Who never, never fails. Who never, never lacks. Who is there every day of my life.
ambaye yuko kila siku.
And this is the Father I want to bring to you today.
Na huyu ndiye baba ambaye nataka kumleta siku ya leo kwenyu.
For them who want to know the headline of the message today,
Na wewe ambao ungetaka kujua ujumbe wa leo ambalo nitaongea leo, usiogope.
I want to talk about fear not. You know, Pastor has been talking about the storm.
Unajua nitaongea juu ya gharika na dhoruba.
No, the pastor has been preaching to us about the dark place with God.
Mchungaji amekuwa akiongea juu ya gharika na dhoruba. Wakati umejipata katika chumba ambalo lina giza, na kwa kweli
And for real, there are dark times in our lives.
kuna wakati kuna giza kuu kwenye maisha yetu.
And even today when I look around,
Na pia hata na leo ninapotazama huku na huku,
there are reasons for you and me to fear.
kuna mambo ya kufanya wewe uogope.
In the morning when I woke up, I went to my small shamba there.
Asubuhi nilipoamka, alienda kwa shamba lake ndogo na akaangalia shamba lake, akaona mahindi
And I looked at that shamba. And I saw the maize. What is happening with our maize today?
zinakauka.
Is that something to make you afraid?
Je, hilo ni la kufanya? Ni jambo la kufanya tuogope.
Because you're wondering, what will we eat next year?
Unajiuliza ni nini kitaendelea katika mwaka?
What will happen?
Ni nini kitaendelea?
Might be you are a farmer.
Kama wewe ni mkulima,
You are used to having your crops, your harvest good.
unakuwa na mimea na chakula na mavuno mazuri, umeandaa vizuri, umelipalilia,
You sell, and then you sell it, and then you are able to educate your children.
unauza na baadaye unawasomesha watoto wako.
But I want to give you hope today.
Lakini nataka nikupe matumaini leo.
Fear not.
Usiogope.
Even if it doesn't seem to be raining, fear not.
Hata ukiona kana kwamba hakunyeshi, usiogope.
Even in this,
Hata kwa hili,
even in this,
hata kwa siku,
even in this, hata kwa hii, even in this,
hata kwa hii, hata kwa hili,
something good will come out of it.
kitu kizuri kitatokea.
And I told God, I thank you, God, because you know
Na nikamwambia Mungu, ninakushukuru Mungu maana unajua
that farmers have planted and there is no rain.
wakulima wamepanda na hakuna mvua,
But your word says,
lakini neno lako linasema
all things work together for good.
mambo yote hufanyika kwa wema,
And sure it does.
na kwa kweli inafanyika.
I may not understand how.
Hatujui ni jinsi gani, sijui ni kwa njia gani,
I may not know how. But all things, even in this,
hata kwa hili mambo yote
all things will work together for good.
yatafanyika kwa wema kwa sababu ya Bwana.
The prodigal son,
Mtoto mpotevu
when he was there tending the swine,
wakati alipokuwa akichunga huko nje
and he came to a realization that he needs to go back to the father.
na akajitambua baadaye, akaona anahitaji kurudi kwa baba.
He had fears just like you.
Alikuwa na uoga kama mimi na wewe.
He feared, will my father receive me?
Aliogopa, baba atanipokea aje?
Will my brothers receive me?
Ndugu yangu atanipokea?
Will my friends receive me?
Marafiki watanipokea aje?
And he even made a conclusion.
Hata pia akafanya uamuzi na akasema, nitaenda kwa baba na nitamwambia, sitaki niwe mtoto wako, nataka niwe mtumishi.
And he said, I will go to my father and I will tell him, I don't want to be your son. I want to be a servant. We have fears.
Tuna uoga, tuna maamuzi tumefanya,
We have made conclusions. But behold, lo and behold,
lakini
when the father saw the son,
wakati baba alipomuona mtoto
he didn't want to hear that.
hakutaka kusikia story nyingine.
He knew my son was lost, but now has come back.
Alijua mtoto wangu alikuwa amepotea, lakini sasa amerudi.
And this is what the father did.
Hivyo ndivyo baba alivyofanya.
He ran to him.
Alikimbia akamwambia watumishi, leteni nguo nzuri, leteni pete.
He told the servants, bring a robe, bring a ring. I don't know what you're fearing, but imagine great and big things that God has prepared for you.
Sijui unaogopa nini, lakini hebu tambua mambo makubwa na mazito Mungu amekuandalia.
So,
Kwa hivyo usiogope, usiogope.
fear not. Fear not. Why do we fear in life?
Kwa nini tuogope kwenye maisha?
Because Might be we don't know our father well.
Kwa sababu pengine hatumjui baba yetu vizuri.
Otherwise, why should you fear?
Kwa nini basi niogope?
In your family, why should you fear?
Kwa nini uogope kwa jamii yako?
And might be you'd fear because your brothers are richer than you.
Pengine unaogopa kwa sababu ndugu yako pengine ni tajiri kukuliko,
Because might be your parents wanapendelea fulani.
pengine wazazi wako.
Might be you have a need, you have a reason for fear.
Pengine una sababu maalum kwa sababu ya kuogopa.
But I want to disqualify your fear
Lakini nataka nikwambie usiogope, kwa sababu
because God has a plan.
Mungu ana mpango.
Jeremiah 29 that we know so well.
Yeremia 29 tunaijua vizuri sana.
God has a plan to give us a future with an expected end.
Mungu ana mpango mzuri wa kutupa, ana mpango mzuri wa kutupa kesho.
And God is not a man that he should lie.
Mungu si mwanadamu anaweza danganya.
Neither is he the son of man that he repents.
Pengine yeye ni mwanadamu ambaye hawaheshimu.
There are 365 fear nots in your Bible.
Kuna maandiko zaidi ya 365 katika Biblia yako.
Why do we fear? That's where we are.
Kwa nini tunaogopa mahali tulipo?
I have said, because you don't know your father well.
Nimesema pengine humjui baba yako vizuri.
And now our Father is in heaven.
Lakini sasa baba yetu aliye mbinguni,
The one who has given you the spirit that is his.
aliyenipa roho ndani yetu,
Why should you fear that what he says he will not do?
kwa nini unaogopa kwa kile ambacho amesema atafanya?
Aren't you certain that the God, what he says he will do? Aren't you certain?
Kwa nini wewe huamini kile Mungu amesema atafanya, atafanya?
Until today, don't you believe what he says he will do?
Na hata leo, kwa nini usiamini kile atafanya?
All might it be, might it be, might it be that you don't talk to your father, so you have no relationship?
Ama pengine hauongei na baba yako na hauna uhusiano mzuri na yeye.
But yeah,
Niko hapa.
our fathers would want us to give us good things.
Baba yetu anataka kutupa mambo mazuri.
Our earthly fathers would want to give us good things.
Baba zetu wa dunia wanataka kutupa mambo mazuri, lakini hatuhuna uhusiano na wao.
But we don't have a relationship. That's why we think anapendelea yule kwa sababu, that's why we think anapendelea. But that one has a relationship.
Tunaona anapendelea fulani kwa sababu baba huyu anaona huyu ndugu ana uhusiano mzuri na yeye.
When that one wants to do this one, anaendaka namuuliza, "Daddy, I would want to do this. What do you think?"
Kijana wake ama mtoto anaenda kwa baba kabla afanya maamuzi, anamwambia baba, nataka kufanya hii na hii, unaonaje?
Men, because today is Father's Day.
Wanaume, kwa sababu leo ni siku ya wababa,
What do men value most? I want to ask you because you are a man.
ni nini tunadhamini sana kwenye maisha yetu wanaume?
From your wife, what do you value most? Ako pale ninajua. Yes, I know she's there. What do you value most?
Amen. Wanaume ambao wameoa, jambo ambalo wana value sana ni mke. Mke.
Kwa mke, what do you value in a woman? What do you value?
Na kwa mke kile ambacho tunadhamini sana ni huduma anayotupa sisi wanaume. The service ambao wanatupea. Bwana asifiwe.
Mimi nafikiri I will leave him in the pulpit and I will preach from down here. What service is this? But here you are going to preach and I am not preaching.
Nimesema mama tunawapenda kwa sababu ya service ambao wanatupa.
Let me tell you, because I am a woman.
Na wacha niwaambie kwa sababu mimi ni mama.
What men value most, it is respect.
Kile wanaume wanadhamini sana ni heshima.
Wachana na service, brother.
Heshima.
Wachana na service.
Asante.
What they require is respect.
Kile wanaume wanahitaji ni heshima.
It does not matter whether he brings 5 shillings or he brings a million shillings.
Haijalishi kama analeta shilingi 10 ama ngapi, lakini
Do you respect him as a man?
unampea heshima kama mwanaume.
Because when you respect a man,
Kwa sababu ukimheshimu mwanaume,
if he was giving you 20 shillings,
hata atakupea shilingi 20, hata kama anakupa shilingi 20,
even if he was giving you 20 shillings, he will work very hard.
atatia bidii sana
He brings 100 shillings because when he brought 20, you told him, "Asante sana baba."
alete shilingi 100. Kwa sababu wakati alipoleta 20 ulimwambia asante daddy.
Is that respect?
It is a respect.
And that is what a man needs in life.
Na hicho ndicho mwanaume anahitaji kwenye maisha.
And if a man on earth, if a man here on earth
Mtu wa dunia hii, mwanaume anahitaji heshima, na Baba wetu wa mbinguni anahitaji heshima pia,
requires respect, our Heavenly Father requires respect. Because the things that we see today, they talk about our Father.
kwa sababu vitu tunavyoviona leo zinaongea juu ya Baba wetu.
We are spiritual, and our life is spiritual.
Sisi ni wa kiroho na maisha yetu ni ya kiroho,
And so give God the respect he deserves.
na ukimpa Mungu heshima anayostahili,
Give him the respect he deserves of taking your request to him, not depending on yourself.
mpatie heshima anayostahili. Na unapopeleka mahitaji yako kwake, isi kwako tu unajitegemea.
According to Proverbs 3 verse 5,
Kulingana na Methali 3:10-25, tumainie Bwana
trust in the Lord and lean not on your own understanding.
na usienende katika mawazo yako mwenyewe.
That is what God requires of you.
Hicho ndicho Mungu anahitaji kutoka kwetu.
Fear is the opposite of faith. Fear is the opposite of faith.
Kuogopa ni kinyume cha
Faith.
imani. Kuogopa ni kinyume cha imani.
When you fear things,
Wakati unapoogopa mambo,
you cannot have faith.
huwezi kuwa na imani.
When you fear, you cannot trust.
Wakati unaogopa, huwezi amini kitu.
Today is Father's Day.
It is.
Coincidentally, Mama Mwangi is preaching on a Father's Day.
Leo ni siku ya wababa, na Mama Mwangi anaongea siku ya wababa.
You know what?
Unajua kwa nini?
Do you know why women keep money ya siku baya?
Unajua kwa nini wamama wanaweka pesa ya siku mbaya?
Ni wewe nauliza.
Kwa sababu wanaume, kwa sababu mama anajua siku ingine huyu mwanaume anaweza kosa kitu. Namba 2, huyu mzee pengine wakikosana anaweza pata mahali ya kutorokea na fare.
Blessed be the name of the Lord.
Amen.
Friends, I have said this. If you don't trust some, if you don't have faith, you will have fear.
Kama huna imani utakuwa na uoga.
If you have fear, you cannot trust.
Ukiwa na uoga huwezi kuwa na imani.
I have said, why do you fear?
Nimesema, kwa nini unaogopa?
Because might be you don't have a relationship.
Kwa sababu pengine hauna uhusiano, na uhusiano inajengwa kwa kuongea, kwa kuwasiliana.
And relationships are built by communicating. Men.
Wanaume,
How many men? Hallelujah, men in the house. Praise the Lord, man.
wanaume, wanaume, amen.
Praise the Lord, amen. Hallelujah. Praise the Lord. Women
Wamama
and men.
na wanaume.
You know, if I'm talking about a man and you're not married, it is because I have faith tomorrow you'll be married.
Ninapoongea juu ya mama na wazee, na pengine wewe hujaolewa, ako na imani ya kuwa siku moja utaoa ama kuolewa.
Well, Nani, I am sure tomorrow you will marry.
Najua kesho utaolewa ama kuoa.
Communication.
Kuongea
It's not talking.
si kuongea tu, ni mawasiliano.
Yo.
Mawasiliano
It's not just talking.
si tu kuongea,
But you can tell me your heart.
lakini unaweza nifungulia moyo wako.
Well, why do you not tell people? Why don't you men give your women your heart? Why?
Kwa nini wanaume hampeani mioyo yenu kwa wamama?
And you ladies, why don't you tell your men, why don't you give your men your heart?
Na pia wamama, kwa nini hampei wanaume wenyu mioyo yenyu?
That is why they fear and keep the pesa ya siku baya.
Hiyo ndio sababu inafanya wote tuweke pesa ya siku mbaya,
Because, my dear, they don't even know how much you earn, Mr. Batia. I am sorry.
kwa sababu hawajui huyu mwanaume anapata pesa ngapi,
And even Mr. Batia doesn't know how much this woman is making in the business.
na pia sijui mama huyu anapata pesa ngapi kwa hustle zake.
Where am I going?
Ninaenda wapi?
I am saying we need to communicate with our God.
Ninasema tunahitaji kuwasiliana na Mungu wetu,
And God is not a man.
na Mungu si mwanadamu,
He has everything lies naked before him.
ana chochote na ana mambo yote wazi kwake.
And can you imagine?
Na wewe je, unaweza kujua?
Wewe, dunia na mbinguni na vyote vilivyomo ni mali yake.
Amen.
So why shouldn't you tell him your fears?
Kwa nini usimwambie unaogopa?
You fear because you don't talk to your God.
Unaogopa kwa sababu haongei na Mungu wako.
And talking is not just praying.
Na kuongea si tu kuomba.
Because I've said about communication.
Kwa sababu niongea juu ya mawasiliano, wakati unapoomba,
It is you praying. It is you praying. It is you praying.
ni mimi ninaomba na yeye anaongea.
And him talking through the word.
Anaongea kupitia kwa neno lake.
That is when we can say there is communication.
Na kwa hivyo hapo tunaweza sema kuna mawasiliano.
How many fears do we have? Mama Mwangi hasomi neno, they are wondering.
Leo Mama Mwangi hasomi,
They are wondering.
iko.
They are wondering.
Watu wanashangaa kwa nini Mama Mwangi hasomi Biblia.
Wanashangaa. They are wondering. I have said there are 365, so if I start reading those ones, surely will we finish?
We cannot finish.
We cannot finish.
Hatuwezi maliza mambo yote aliyo nayo.
365, fear not. I read all of them for you.
Kuna sehemu vipengele 365 ambayo inasema usiogope.
But because we are going to have communication with the Father,
Na kwa sababu tunaendelea na mawasiliano na Baba wetu,
we will know where they are.
tutazijua ziko wapi.
But I want to say this.
Lakini nataka niseme haya.
Hebrews 13 and verse 6, the Bible says.
Waibrania 13 na mstari wa 6.
B, stop it. B, hapo mwisho, it says, I will never leave you, nor forsake you.
Part B yake. Sitakuacha wala sitakupungukia.
That is 5b. And 6 says, so you may say boldly, the Lord is my helper.
Hiyo ni 5b. Na 6 inasema ili useme kwa ujasiri ya kwamba Bwana ndiye msaada wangu.
I will not fear. What can man do to me?
Sitaogopa, mwanadamu anaweza nifanyia nini?
I will never leave you.
Sitakuacha
I will never forsake you.
na sitakupungukia.
There are so many fears in life.
Kuna maovu na uoga mwingi katika maisha.
Like today we are fear next year is 2020.
27.
What is happening 2027?
We are going for an election.
We people in Rift Valley,
Sisi watu wa Rift Valley, maana tuna uchaguzi mwaka ujao.
what are we fearing? What are we fearing?
Pengine huenda tukaogopa, huenda kukawa na crashes.
Do you know sometimes you fear things that are not even there?
Pengine unaogopa mambo ambayo hayako.
Because this year, this prodigal son, he was fearing the son, the father will not receive him.
Kwa sababu huyu kijana mpotevu alikuwa anaogopa ya kwamba baba hatampokea.
But what happened?
Lakini nini kilitokea?
What happened?
Ni nini kilitokea?
He was embraced.
Baba alimkumbatia.
So stop. It is okay to fear.
Ni vizuri pia kuogopa.
No, it is normal. It's actually it's normal. It's normal to fear.
Ni kawaida tu wakati mwingine kuogopa.
But do not be afraid.
Lakini usiwe na uoga.
And do not allow fear to hold you so that you cannot trust God because you are fearing.
Usikubali pia uoga ukushike mateka ili usiweze kumwamini Mungu.
Because there are some people here who are already thinking of going to Nairobi because of the crashes.
Kuna watu wanaogopa mwaka ujao watahama waende Nairobi kwa sababu ya skirmishes ambazo zinaweza tokea.
Deuteronomy 28.
Kumbukumbu la Torati 28.
And before we reach there, let us talk. Let us read something of fear not.
Na kabla tuende pale tusome usiogope.
Isaiah 40 and verse 10.
Isaiah 40 na mstari wa 10.
Fear not,
Isaiah 40 na mstari wa 10.
for I am with you.
Usiogope maana niko pamoja nawe.
Yes.
Tazama Bwana, Isaya 40 mstari wa 10. Tazameni Bwana Mungu.
Isaiah 41 and verse 10, sorry.
Isaya 41 na mstari wa 10 inasema usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, naam nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu.
Hiyo inatosha. Is that enough
Je, hiyo inatosha
for it to make us walk heads high?
ili sisi tutembee tukiwa tumeinua vichwa vyetu?
Or what did the Bible say?
Ama Biblia imesema nini? Mstari usiogope.
Fear not. What did they say in Kiswahili?
Inasema usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe.
Because I am with you.
Kwa sababu mimi niko pamoja nawe.
I have said we have reasons enough to be fearful.
Nimesema tuna sababu nyingi za kufanya tuogope.
But what makes you to fear, remember you are not alone.
Na ile ambayo inafanya uogope, kumbuka hauko peke yako.
He has said he will help you.
You.
Anasema nitakusaidia, atakuwa pamoja nawe.
He will be with you. And surely it is ironical, because how do you fear when you have somebody, an assurance
Na hakika inashangaza, kwa nini uogope kama kuna mtu amekuthibitishia ya kwamba atakuwa nawe?
that he will be with you? And so it is up to you just to give yourself like a little child.
Na kwa hivyo wewe ni kujiachilia kama mtoto mdogo
Just give yourself over to him.
na ujitoe kwake kabisa.
God wants to do exceedingly abundantly above what we seek and what we pray.
Mungu anataka kukufanyia mambo mengi mazito na mengi ambayo huyajui,
But he's waiting upon me and upon you
na anakungoja wewe na mimi ili uamini ya kwamba atakusaidia.
to believe that he will help you. You are not alone.
Hauko peke yako.
In the same Isaiah, the Bible says, young men may faint, may faint.
Na hiyo hiyo Isaia, Biblia inasema wanaume wachanga wanaweza kufa moyo,
Even the lions may faint.
hata na simba wanaweza kufa moyo.
But huko chini inasema the same Isaiah.
Hiyo hiyo Isaia inasema
But they that wait upon the Lord.
lakini wale wanaomngojea Bwana.
Unajua, sometimes we wait upon the government.
Wakati mwingine tunangojea serikali,
And wamama, we wait upon the men.
na wamama wanangojea wanaume, na wanaume wanangojea wanawake.
And the men wait upon the women. No other.
Pengine ndio sababu tunachoka, tunakufa moyo,
No other. We grow weary. We grow tired. Because the Bible didn't say we wait upon men.
kwa sababu Biblia haikusema tuwangojee wanaume.
Even somewhere else the Bible says, cursed is a man
Kuna mahali Biblia imesema kulaaniwa
who trusts in man.
mtu yote ambaye anamtumainia mwanadamu amelaaniwa.
Amelani. But now the Bible is saying, they that wait upon the Lord,
But now Biblia inatuambia wale wanaomngojea Bwana
he will renew their strength.
atawapa nguvu mpya,
They will walk and not faint.
watakimbia na hawatachoka,
They will run and not be weary.
watakimbia na hawatakufa moyo.
We are working, but we are growing weary.
Tunakimbia lakini tunachoka,
We are doing things and we are getting tired.
tunafanya vitu na tunasikia tumechoka, kwa sababu
Because gatinaruruma wĩra witũ ndũnaruruma.
kazi yetu haikufanya vizuri.
Ndĩretereire mũcara na ndinongererwo.
Nilingoja niongezwe mshahara, sikuongezwa.
Utazeeka wewe. Eh? Ũkũgĩa na mĩkũnja ta thate haha.
Utajikunja uso na uwe na 30,
Ũrware mũrimũ wa asa.
uwe na ulcers,
Ũrware hypertension.
ukuwe na ugonjwa wa kukimbia kwa damu
Nĩ wa gweterera thirikari.
kwa sababu ya kungojea serikali,
Nĩ ũndũ wa gweterera mũthuri na mũtumia na ciana.
kwa sababu ya kungojea mwanaume, mwanamke na watoto.
Athuri na atumia thikũ ici mũreterera ciana.
Wazee na wamama wanaongojea watoto.
No waugire atĩ mũtumia tondũ nĩ wathomithirie na mũthuri nĩ wathomithirie weterere ciana?
Ni nani alisema
No waugire
ati kwa nini? Kwa sababu mama na baba wamesomesha watoto, sasa wanawangojea wawashughulikie.
ũgĩkinya tarĩki 30 rĩ, Kamau,
Ni nani alisema? Ikifika tarehe 30 anasema Kamau,
na nĩ ũramenya tũtirĩ na gĩa kũrĩa.
unajua hatuna ya kukula.
You will grow weary.
Mutachoka, mutakufa moyo.
You will grow tired. Wait upon the Lord.
Mngojeeni Bwana, atawapa nguvu mpya,
He will renew your strength. He will renew your strength.
atawapa nguvu mpya.
Trust not in man.
Usimtumainie mwanadamu, mngojee Bwana.
Wait upon the Lord. It is difficult to wait upon God if you don't have a relationship.
Itakuwa ngumu sana kumngojea Bwana kama huna uhusiano.
It is difficult to wait upon God. It is difficult to wait upon God
Itakuwa ni ngumu sana kumngojea Bwana
if you don't know what he can do
kama hujui atakufanyia nini
in crisis. In crisis. In crisis.
wakati wa hatari.
What does the Bible say?
Biblia inasema nini?
In drought, what does the word say?
Biblia inasema nini?
Because those are the fears that we have in life.
Kwa sababu hayo ndiyo mambo tunayofanya tuogope.
You know, Mama Mwangi today is happy that there is a goito for Joshua.
Joshua. Mama ongea nafurahi kwa sababu anajua kuna goito ya Joshua inakuja.
But before Joshua, there was Caleb
Lakini kabla ya Joshua kulikuwa na Caleb
who stood here.
ambaye alisimama hapa.
Ooh, I was waiting for a wedding. Oh.
Alikuwa anangojea harusi. Alingoja harusi.
Ilikuja.
Ai, hatukuiona.
Uliona?
Sikuiona.
Fears.
Uoga.
Will our children make it?
Je, watoto wetu watafaulu?
Ama nini mama? Will our children make it?
Watoto wetu watafaulu kweli?
Even in school, will they make it?
Hata katika shule watatoboa kweli?
Hey, will my husband buy for me a plot?
Je, mume wangu ataninunulia plot?
Will he build for me?
Atanijengea?
If he doesn't, utadu.
Na asipojenga nitafanya nini?
Utadu?
Asipojenga
Utadu?
tamwangalia tu.
Huyu mimi nitachapa. Kwa madhabahu. Utachapa and then after umechapa what? Nothing.
Hakuna chochote kitafanyika.
They that wait upon the Lord.
Wale wanaomngojea Bwana.
You know why we fail?
Unajua kwa nini tunashindwa na kwa nini tunaogopa?
And how we fear, why we fear. And these things we've got to talk them with ourselves, with our children, and with our husbands and our wives.
Na haya mambo lazima tunene kama jamii, watoto wetu, wake zetu, watoto wanaume wetu.
We fear these things, the failure of our children, the failure of our family, the failure of tomorrow.
Tunaogopa mambo haya kwa sababu ya watoto wetu wakishindwa, wa familia washindwe, hata pia kwa sababu ya kesho tunaogopa.
We fear all these things. Why do we fear?
Kwa nini tuogope? Kwa nini tuogope?
Because we did not plan.
Kwa sababu hatukupanga vizuri.
We are saved. We are saved.
Tumeokoka.
And the Bible says, I declare a thing and it will happen.
Na Biblia inasema nitatangaza jambo na litafanyika.
The Bible says so.
Biblia inasema hivyo.
Or doesn't it?
Inasema
Ask
omba na utapewa katika kiwango kizuri ambacho kimefinywa, imefurika.
and it will be given unto you. Good measure. Pressed, running over, shall
Hiyo ndio tutapewa.
men give.
Hiyo ndio watu watakupa.
That is the word of God.
That is, hiyo ni neno la Bwana.
So, we have not been taught.
Kwa hivyo
We have not been taught to plan.
hatujafundishwa kupanga na kujiandaa.
The Englishman said, if you don't plan, you are planning to fail.
Muingereza akasema usipopanga unapanga kuanguka.
All of us, one time or another, we have been having a salary.
Kila wakati baadhi yetu wamekuwa wakipokea mshahara hapa na pale.
You know what? Even getting money from your boga is salary.
Hata unapopata fedha kutoka kwa mboga unaouza ni mshahara.
I'm talking about fearing not.
Naongea juu usiogope.
And why do we fear?
Na kwa nini tunaogopa?
That's where we are.
Hapo ndipo tulipo.
Because we don't plan.
Kwa sababu hatupangi.
Kaprong akitaka kuoa, when Kaprong wants to marry, anafungua, he opens one eye.
Kaprong akitaka kuoa anafunga jicho moja, anafungua lingine.
She tall, black, and handsome. Ndio kweli.
Anaona mweupe mweusi amefunga jicho moja.
But going to talk to the father about this girl,
Lakini kwenda kuongea na baba kuhusu huyu msichana,
I will do what Fulani did.
anakopi yule mwingine alivyofanya.
And we have photocopies in the house of God.
Na kwa hivyo tumefanya fotokopi mingi kwa nyumba.
You are selling clothes because you saw her selling.
Uliona, unamwambia Mungu kwa sababu niliona ukifanyia huyu.
You are selling potatoes because you saw somebody.
Oh, unauza viazi kwa sababu mwingine anauza viazi.
And actually she's bringing 10 sacks.
Na analeta gunia 10 ya viazi.
Hey, kanaruruma.
Kana ruruma ya fulani.
And so you bring the potatoes.
Kwa hivyo na wewe unaleta viazi.
Who told you?
Ni nani alikuambia uuze viazi?
Tomorrow, nobody will come to buy.
Kesho hakuna mtu akuja kukununulia.
Because it was your idea.
Kwa sababu ilikuwa ni mawazo yako.
Your father didn't tell you to do that.
Baba yako hakukuambia.
So can we plan?
Kwa hivyo lazima tupange.
Men. Men in the house.
Wanaume kwenye nyumba.
Today it is.
Leo ni siku ya wababa.
When you bring a wife, Joshua, I'm talking to you because you are the newest man in this house, the newest husband.
Wakati unapoleta mtu kwa nyumba yako, na ninaongea na Joshua kwa sababu hapo ndio ulipo.
They never come singly.
Hawakuja kwa mama.
Within 9 months, kuna mwingine.
Hakuja kwa mama, baada ya miezi 9 kuna mwingine.
They are happy. Ni alileta moja. Now how many are they?
Tu.
They are two.
Wanakuwa wawili.
Stop running for that one. Why?
Wacha kupangia huyo.
Stop running for Royce. Run for Royce and Muthoni because it's coming.
Oh. Apangie wangapi?
Shall oh, not even Muthoni.
Wawili.
I am actually praying to get twins or triplets. So four. Four.
4.
In a year you have 5 people in your house.
Unakuwa na watu watano kwenye nyumba yako.
How do you feed these people?
Utawalisha namna gani hao watu watano?
What do you want? Where do you want to be in the next 5 years?
Kwa miaka 5 ungetaka uwe wapi?
I know you have been in the house, you have been Married.
Umekuwa kwenye nyumba kama umeolewa
You are still in the rental. We stayed in rental for many years.
na bado pengine una katika nyumba ya kupanga, na mama wangu amepanga, na kwa hivyo
So I am not telling you because I'm not. I am not telling you because I am better than you.
hakuambii kwa sababu yeye ni mzuri kuliko wewe, ni kwa sababu
But it is because you should not wait to learn with your mistakes. Learn with other people's mistakes.
usijifundishe na makosa ya wengine, lakini jifundishe na makosa yako mwenyewe.
Yes, learn with other people's mistakes.
Soma makosa.
Don't wait to learn with your own mistake. It's only a fool who does that.
Yes, ni yule mjinga anayesoma na makosa yake badala ya kusoma na makosa ya wengine.
When you plan,
Wakati unapopanga
it is time well spent.
ni wakati ambao umepangwa vizuri.
Please, even if you don't hear anything else that Mama Mwangi is saying,
Kama hutasikia lolote lile Mama Mwangi amesema leo,
when you plan, it is time well spent.
wakati unapopanga ni wakati ambako muda wako utautumia vizuri.
Plan,
Usipopanga
it is time wasted.
ni muda ambao umeupoteza.
Even if you didn't plan, my friend,
Kama pia hauko umepanga kama marafiki,
the clock is still ticking.
na bado saa inaenda tu,
Even if you sat down and did nothing,
kama hutapanga lolote na ukae chini,
if your child is in pre-unit,
kama mtoto wako ako pale ile darasa la chini,
tomorrow he'll be in standard. Ni gani inaenda secondary? Ya hapana, arĩa marathiĩ secondary makoragwo grade cigana?
Grade 9,
Tomorrow he'll be in grade 9.
mtoto wako huyo atakuwa grade 9.
Today he's asking you for 100 shillings for diaper.
Leo anaitisha shilingi 100 kwa sababu ya diapers.
Akifika, when he reaches grade 10, grade 9,
Wakati atakapofika grade 9,
how much will this child ask for?
je, mtoto huyo ataitisha pesa ngapi? Pesa nyingi.
Thousands.
Pesa nyingi za maelfu.
What are you doing?
Unapanga nini kwa ajili ya hiyo?
What are you doing?
Unapanga nini kwa ajili ya hiyo?
This woman services. Ulisema nini? Wawili ate mumendete nĩ ũndũ wa unajua wagĩrĩire Jesu, wagĩrĩire Jesu, o mũthenya hingo ciothe wagĩrĩire Jesu. I am saying we've got to plan so that we don't fear.
Ninasema ni lazima tupange ili tusiogope.
Because even when we say, fear not, for I am with you.
Hata tunaposema usiogope maana niko pamoja nawe.
Do not be dismayed, for I am your God.
Usiogope maana mimi ni Mungu wako.
I will help you. I will hold your hand.
Nitakusaidia. Nitakushika kwa mkono wangu.
Friend, if you do not plan,
Marafiki, usipopanga,
your father will be wondering,
baba yetu atakuwa akishangaa, ni nini shida na huyu mtu?
what is wrong with this child? What haven't I given this child?
Ni nini sijampa?
Nĩkĩ wĩ nakĩo we ũtaheirwo?
Kila kitu Mungu amekupa.
Nĩkĩ wĩ nakĩo we ũtaheirwo?
Ni nini ulicho nacho ambacho hukupewa na Mungu?
Tiga gũtũra ugaga narĩ korwo,
Usio ukisema na kama ingekuwa,
narĩ korwo nĩ ndoĩ.
na kama ningejua.
You are a child of God.
Wewe ni mtoto wa Mungu.
Nĩkĩ gĩatũmire Mwathani age gũ confuse, age gũ confuse mũthenya wa mbere agĩaka ake mũndũ mwaka mũthenya wa mbere handũ ha mũthenya wa mũico? Nĩkĩ?
Kwa nini haikufanya Mungu afanye mabaya mabaya kwamba siku ya kwanza mume mwanadamu na siku nyingine afanye lingine, lakini alifanya ilivyotakikana?
Angĩaikarire igũrũ rĩa maĩ kana ya thĩ ĩrĩa ĩtarĩ kĩndũ?
Na kwa nini dunia ikawa juu ya maji?
Ĩkorwo nĩombire mũndũ mũthenya wa mbere rĩ, mũndũ ũcio angĩaikarire?
Kama angeumba mwanadamu siku ya kwanza, huyu mtu angekaa wapi?
No wakwĩrire we wĩna roho wa confusion? Nani alikwambia?
Nani alikuambia wewe una mawazo ya kuchanganyikiwa?
You have the spirit of excellence in you.
Wewe una roho wa umakini.
The Spirit of God is a spirit of excellence.
Roho wa Mungu ni roho wa umakini.
If there are people who should be organized in life, it is Christians.
Kama kuna watu ambao wanaonekana wamepanga vizuri ni Wakristo.
Who Ecclesiastes 3 should be real and alive in our lives.
Ni watu ambao wanatakana waonekane mambo yanafanyika vizuri kwenye maisha yetu.
Ecclesiastes 3 that says there is a time for everything.
Katika kitabu cha Maombolezo kinasema kuna muda wa kila jambo.
So when you are gathering,
Kwa hivyo unapokusanya,
doesn't the Bible say there is a time to To gather and a time to scatter.
To gather, yeah, to scatter.
What?
Kuna wakati wa kukusanya na kutawanya.
A time to gather so that tomorrow you can have.
Wakati wa kukusanya
Ti ũrimũ kũiga mbeca, ti ũrimũ, ti ũrimũ kwĩbanga, ti ũrimũ kwĩbanga.
si ujinga kuweka pesa, si ujinga kujipanga.
No ũrakwĩrire no mũhaka ũmũthĩ ũrĩe cabaci.
Ni nani alikwambia lazima leo ukule chapati?
Mũgĩkũyũ augire atĩrĩrĩ, kũrĩa ũru rĩ gũtigĩragia mũndũ ageka atĩa?
Kulia wega rũciũ.
Ũkarĩa wega. Kũrĩa ũru ũmũthĩ gũtikũgiria ũkarĩa wega rũciũ.
Mkikuyu anasema ukikula leo vibaya haimaanishi kesho utakula vibaya, unaweza kula vizuri.
Ũmũthĩ wagũra kamũtumba ka ciringi 50 tondũ ciĩkuo thaka, ũhũre bathi wĩkĩre ũng'are, gũtikagiria rũciũ ũthiĩ botiki ũgũre nguo ya 10,000.
Mama Mwangi anasema ukinunua mtumba ya shilingi 50 haimaanishi uipase vizuri na uvae ung'are, haimaanishi kesho itazuia wewe kuingia boutique na kununua nguo ya maelfu.
No waugire no mũhaka no ũtũre nyũmba ya gũkomborwo na yakĩtwo nĩ mũtumia kana mũthuri ũngĩ ũhana tawe, wĩna mũtwe ũmwe, wĩna magũrũ merĩ, wĩna ciara 10.
Bibi Mwangi, Mama Mwangi anasema ni nani alisema lazima tuwe tunaishi katika nyumba za kukodesha siku baada ya nyingine? Una akili, una mikono, una miguu, unafanya maamuzi.
Ndĩraria ũhoro wa baba ũrĩa gũtarĩ kĩndũ agĩte
Naongea juu ya baba. Baba yetu ambaye hana chochote amekosa.
na ndendagĩrĩra kupendelea ni kufanya nini? Gũtirĩ kĩndũ ta kĩu.
Kupendelea kwa Kikuyu.
Sasa ni tuibage kama mwimbaji alisema, tukiimba wewe unaimba amenipendelea na wewe unasema amenipendelea, kwa hivyo hakuna mtu amependelea. Ama
Amen.
yeah?
Wote wote anatupendelea.
Anatupendelea sisi wote. Moyo wangu, my heart, my soul, my spirit yearns when the sons of men will know themselves. The world is waiting.
Dunia inangoja
It is waiting for the manifestation of the children of God.
wanataka kuona maudhihirisho wa nguvu za Roho Mtakatifu.
When they will see, they will see you organized in your family.
Na Mungu anataka aone wewe umejiandaa kwenye jamii yako.
They will see you organized.
Waone umejipanga vizuri.
Oh, why don't you think we are praying that God brings people in this house? But surely in your estate, wherever you are, how do they see you as a man of God?
Tunaomba tuwe na watu wengi, lakini huko nje watu kwa estate wanatuonaje kama mtumishi, kama watu wa Mungu?
Psalms 103.
Zaburi ya 103.
Hiyo ninajua mnajua.
Tunajua.
Bless the Lord, O my soul, and all that is within me.
Msifu Bwana moyo wangu na vyote vilivyo ndani yangu, litukuze jina la Bwana
Bless his holy name. Who heals, who forgives us of all our sins
ambaye anatusamehe makosa yetu na anatuponya magonjwa yetu yote.
and heals us of all our diseases. I was very sick yesterday. I didn't even know I would preach today.
Jana Mama Mwangi alikuwa mgonjwa, hakujua kama atahubiri, lakini akamuuliza Mungu, umesema
But I asked God, you have said you heal us of all our diseases.
ya kwamba umesema unaponya magonjwa yetu yote.
Now, I don't know this one. I want you to heal me.
Hii sijui sasa, nataka uniponye.
You are condemned because of a sin you did yesterday.
Wewe unahukumiwa kwa jambo ambalo lilifanya jana.
So you cannot come, you cannot go to God and pray.
Kwa hivyo huwezi enda kwa Mungu na kuomba.
The Bible says, who forgives us of all our sins?
Biblia inasema anayetusamehe
What are you fearing in life?
dhambi zetu. Nini unaogopa?
What are you fearing in life?
Ni nini unaogopa?
Is it sin?
Je, ni dhambi?
Is it sickness?
Je, ni magonjwa?
Is it drought?
Je, ni kutokuamini?
Is it what will happen with your children?
Nini kitatokea juu ya watoto wetu?
If it is because we lack communication with our Father.
Ni kwa sababu tunakosa uhusiano mzuri na Mungu wetu.
The Bible says in Psalms 121, nitatazama milimani.
Biblia inasema Zaburi ya 121, nitatazama mlimani, msaada wangu unatoka wapi?
Where am I? Help comes from.
Yes.
We are looking for the government to give us msaada.
Tunaangalia serikali itupe misaada,
But I'm telling you, it doesn't help your help.
lakini anasema isipotusaidia wewe unabaki huna.
Your help comes from the Lord.
Msaada wetu unatoka kwa Mungu.
You're fearing your children.
Unaogopa juu ya watoto wako.
The Bible says, children are an inheritance from God.
Biblia inasema ya kwamba watoto ni urithi kutoka kwa Mungu.
They are a blessing.
Ni hao ni baraka za Mungu.
I know I have cried. I have been there.
Mimi najua na nimekuwa pale.
Yes, they have drunk even what I don't know what they drank.
Wamekunywa mpaka sijui nini walikunywa.
But They are a blessing.
Lakini Hao ni baraka, na baraka za Mungu zinatufanya matajiri na hazilete majuto.
And the blessings of the Lord maketh rich and add no sorrow. And so I can tell the enemy, I know your work.
Ninamweza mwambia shetani, ninajua kazi yako
It is to steal, kill, and destroy.
ni kuiba, ni kuua na kuharibu.
This is a blessing.
Hawa ni baraka.
This child is a blessing.
Mtoto huyu ni baraka.
You have no portion, you have no part in him.
Hauna nafasi, huna na sehemu juu yake.
He is a blessing.
Yeye ni baraka.
He will not bring tears to my life.
Hautaleta machozi kwangu.
He will stand according to Psalms 127. Fill them in the quiver.
Atasimama kama Zaburi ya 127, wajaze kwenye pondo, na watasimama malangoni na wamwangalie adui.
And they will stand at the gates and facing the enemy. What do you call your child?
Je, unawaita watoto wako nini?
What do you call your child?
Unawaita watoto wako nani?
Because he brought you children.
Amen.
Hallelujah. He brought you children in at home.
Amen. Uko na watoto nyumbani.
That child, that lady, that young girl, that young man brought children in your home.
Oh, mtoto huyo alileta watoto nyumbani. Akaleta mtoto. Akaleta mtoto kwenye nyumba yako.
So what do you call that child?
Utamuitaje huyo mtoto?
What do you call them?
Utawaitaje?
But yeah, I have two.
Uko na wawili.
Hallelujah.
Amen.
I finished. Mimi nilimaliza kulea ama?
Kabisa wewe ni shoshi.
Ah, hallelujah. But I have two.
Amen. Lakini ana wawili.
But I call this child blessed.
Anawaita watoto waliobarikiwa.
I tell these young grandchildren, you are blessed, you will be great in the land. Mutani, hata nawaambiaga, mutaninunulia gari munibebe nayo.
Na waita hawa wajukuu, hawa ni wakubwa katika nchi. Amen.
I am making big, big people out of these children.
Anatengeneza watu wakubwa kutokana na hawa watoto.
Because I need people to stand in the gate and face the enemy.
Kwa sababu anataka watu ambao watasimama kwenye gate, malango, na waweze kukutana na adui.
Ukimuita mjinga, mjinga gani anaweza pigana na adui? Yeah? Don't fear what you can see today.
Usiogope kile unaona leo.
God turns things around.
Mungu anabadilisha na kugeuza mambo.
When he says fear not,
Wakati anaposema usiogope, anajua
he knows how he'll navigate things.
jinsi atakavyofanya mambo yafanyike.
Who you thought is a fool in your house,
Huyu ambao ulimuona ni mjinga kwenye nyumba yako, anafanya bure kwenye nyumba yako,
he is doing nothing in your house. He is the one to hold your hand in your old age.
yeye ndiye atakushika mkono wakati umezeeka.
Value every child.
Mudhamini kila mtoto.
I asked you, what do men need? It is respect. Respect your man.
Nikakuuliza mwanaume anataka nini? Ni heshima, mheshimu.
He will work so hard, he will work so hard
Atatia bidii
until atakushangaza.
mpaka akushangaze.
And I want that man akushangaze.
Nahitaji huyo mwanaume akushangaze.
In conclusion,
Ninapomaliza,
trust instead of fearing.
amini baada ya kuogopa.
Psalms 37 and verse 4.
Zaburi ya 37 na mstari wa 7.
Write. Write it, you will lead.
Andika, utasoma nyumbani.
Know that the size of your problem does not matter.
Ujue ya kwamba ukubwa wa shida yako haijalishi,
Bank on the size of your God.
lakini mtumainie Mungu upande wa Mungu.
Bank on the size of your God.
Weka mawazo yako, egemea katika upande wa Mungu,
Tegemea the bigness of your God.
ukubwa wa Mungu wako.
Have courage to stand out like Joshua 1 and verse 9.
Kuwa na ujasiri na kusimama kama Joshua 1 na mstari wa 9, kwa sababu utakapofanya hivyo
Because when you do that, you will be very, very prosperous.
utakuwa na utajiri mkubwa, utakuwa na mafanikio mengi,
You will be very, very successful. Because God is with us and he fights for us.
kwa sababu Mungu yuko pamoja nasi na anatupigania.
In conclusion, Isaiah 43 verse 1, let us read.
Ninapomaliza, Isaia 43 na mstari wa kwanza.
Nataka usome.
Isaia 43 na mstari ule wa kwanza. Biblia inasema, lakini sasa Bwana aliyekuhukuru e Yakobo, yeye aliyekuumba e Israeli, asema hivi, usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, u wangu. Upitapo katika maji mengi, nitakuwa pamoja nawe, na katika mioto haitakugharikisha. Uendapo katika moto hautateketea, wala mwali wa moto hautakuugusa.
Genesis 28 and verse 15.
Kitabu cha Mwanzo
And I want you, he was talking to Abraham, but I want you to know he's talking to you today.
na ningetaka ujue
I am with you. Genesis 28 and verse 15.
na tazama mimi ni pamoja nawe, nitakulinda kila uendako, nami nitakuleta
I will protect you wherever you go. I will bring you safety to safety from this land.
tena mpaka nchi hii,
I will be with you.
kwa maana sitakuacha
I will be with you constantly.
hata nitakapokufanyia,
I will be with you constantly until I have finished giving you all I have promised.
hata nitakufanyia hayo yote niliyokuambia.
I don't know what God has promised you,
Sijui ni nini Mungu amekuahidi,
but he has said, I'm with you.
lakini amesema nitakuwa pamoja nawe, nitakulinda,
I will protect you. I will do everything. I will be with you constantly.
nitakuwa pamoja nawe kila wakati, kila wakati, mpaka
Constantly. Until I have fulfilled doing all
nitimize yote yote ambayo nimekuahidi.
that I have promised. Friends, do not be afraid.
Marafiki, msiwe wa kuogopa, msiogope.
Do not fear. The Lord is with you.
Bwana yuko pamoja nawe.
It does not matter what you are passing through. I have been there.
Haijalishi ni nini hiyo unachokipitia.
I have passed through the valley of the shadow of death.
Biblia inasema hata nitapitapo katika vuli wa mauti,
He is with you.
yu pamoja nawe.
It is my prayer that God will encourage you
Ni ombi langu ya kwamba Bwana atakutia moyo.
to put your eyes on the Lord, to trust in Him, because He will do everything to fulfill the promises that He has for you.
Uweke macho yako kwa Bwana, umwamini yeye tu, maana atafanya lolote ili kutimiza ahadi zake kwako.
But you cannot know the promises that He has for you
Lakini hauwezi jua ahadi alizonazo kwako
if you do not communicate.
kama huwezi ongea na yeye.
Fear not, I am with you.
Usiogope, maana niko pamoja nawe.
I will walk with you.
Nitatembea pamoja nawe,
I will hold you with my righteous right hand.
nitakushika na mkono wangu wa haki wa kulia.
Abba, Father, in the name that is above every name,
Baba yetu wa mbinguni, katika jina kuu la Kristo, tunakufurahia Bwana, tunakushukuru Mfalme,
we appreciate you, God. We thank you, Jesus, that you have said we should not fear because you will be with us.
maana umesema tusiogope, maana utakuwa pamoja nasi.
You have called us. You have redeemed us.
Umetuambia, umetukomboa,
God, you have done this because you want to fulfill all the promises that you have for us.
umefanya haya kwa sababu unataka kutimiza yote uliyotuahidi.
You have said you will consistently continue being with us.
Umeendelea kutuahidi ya kwamba utakuwa pamoja nasi.
I may not know the fear of this woman.
Baba, unajua shida, uoga wa huyu mama.
I may not know the fear of this man.
Siwezi jua uoga wa huyu mama,
I may not know the fear of this man.
sijui uoga wa huyu mzee,
I may not know the fear of this youth.
siwezi jua uoga wa watoto hawa, lakini Mungu,
But God, I thank you that you have promised to be with them.
nakushukuru kwa sababu umeahidi kuwa pamoja na wao.
Because it is you who heals us of all our diseases. It is you that forgives us of all our sins.
Maana wewe ndio unayetusamehe dhambi zetu, unatuponya magonjwa yetu.
I give you praise. I give you glory.
Na kupa sifa na utukufu,
I have said what you wanted me to say.
maana nimesema yale ambayo nataka niseme.
Let your word have a praise in these dear ones.
Wacha neno lako lipate nafasi ndani ya watu wako.
Purge it, God, with the precious blood of Jesus. Thank you. Season it with grace for them. Let it walk with them every day, God. Let it go before them. Let it go, be a light unto their feet and a lamp unto their path. For the glory and honor of your name. For yours is the kingdom, the power and the glory, forever and ever. We pray and believe.
Amen.
Amen.
Amen. Amen. Wow, si tumshangilie Mama Mwangi kwa mikono yetu, tumshangilie maana amenena neno la wakati ambao unafaa. Bwana Yesu asifiwe. The word has told us, neno limetuambia, fear not for I am with you. Usiogope maana niko pamoja nawe. Amemalizia na kusema ya kwamba Bwana atakushika kwa mkono wake wa haki wa kuume. Mkono wa kuume wenye nguvu ndio tuna mara mingi tunautumia mkono wetu wa kuume. Ndivyo Mungu ametuahidi. Kwa mkono wake atatushika. If only tusipoogopa, tukimtumainia Mungu, atatushika kwenye mkono wake wa kuume. Na akatuambia ahadi ambazo Bwana ametuahidi, tutakapokuwa na uhusiano mzuri na yeye atatimiza kwa ajili yetu.
Swali ambalo ametuuliza, uhusiano wako na Baba wa mbinguni uko namna gani? How is the relationship between you and your Father? He's telling us that fear not, for I am with you. Amen. Bwana asifiwe. Si tumshangilie dada wetu kwa kunena pamoja nasi. Naamini ya kwamba tumebarikiwa, naamini ya kwamba mioyo yetu imetiwa nguvu. Hilo jambo ambalo limekufanya uogope, kuanzia sasa jua kuna Baba anakushughulikia. Uhusiano wako ukiwa mzuri na yeye atakushughulikia, maana ahadi zake ni kweli na ni ndio. Bwana asifiwe. Asante Mama Mwangi, na Bwana akubariki, aendelee kukupa neno kwa ajili ya watu wake, na ili Bwana atimize kile angetaka. Tunawashukuru kila mmoja wetu kwa kufika kwenye ibada mchana wa leo, na kabla ya kuendelea na mambo mengine, nataka kuwashukuru sana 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 kila mmoja wetu kwa sababu ya shughuli ambazo tumekuwa nazo juma hili, na hasa sana jana na siku ya Friday, wakati tulikuwa tumealikwa na family ya Joseph Kariuki kushughulika pamoja na wao wanapopokea na kwenda kutafuta baraka za wazazi.